Hija Shamte anachanja mpira uzuri upande wa pili. Kijiri jaza ndani, nafasi hapa, anakwenda chini, mwamuzi amefunika ama ni nini? Yes, amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Ngoja tuone kwenye engo hii. Dilunga alitenga nje ya 18. Hija Shamte akapiga pasi moja hasanati ndani kule, inamkuta Calvin Kijiri. Hapa ndipo ambapo Rifati Msuya alipojitega tu. Adil Buha anaukwamisha mpira ule kwenye kamba, anafunga bao lake la tano Adil Buha, mabao yake mengi yakitokana na mikwaju ya penalty, na leo anakwenda kukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Mbeya City 1, Dodoma Jiji bado anafanya subira. Ilikuwa ni penalty moja nzuri kweli kweli, cool as you like. Mpira ule moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kamba, akiandika bao lake la tano Adil. Dickson Valentino Mhilu anachanja mbuga. Dickson anaweka upande wa pili, Kipagwile Idi Bahati Kipagwile, oh! Marhaba Idi Bahati Kipagwile anakwenda kujaza mpira ule kwenye kamba,
Dakika 28 Dodoma Jiji wanaandika bao la
akifunga bao la kusawazisha, kaenda moja kwa moja kupachika mpira ule kwenye kamba. Idi Bahati Kipagwile miongoni mwa washambuliaji wa Dodoma Jiji ambao nao wanaingia kwenye orodha ya washambuliaji waliofunga magoli mengi ni pamoja na Idi Bahati Kipagwile.